Madid National Park Paradise ni sehemu ya hifadhi ambayo ya msitu wa Amazon ama upo karibu ulioambatana na sehemu ambayo ya mto wa Bolivia. Hii ni sehemu iliyofungamana zaidi. Inatajwa ya kwamba ni sehemu katika sehemu ambazo zenye msitu ulioshona ama uliofungamana zaidi, na pia humo hupatikana wanyama walio wakali, wanyama ambao hawajawahi kutoka katika sehemu hiyo. Inatajwa ni wanyama walio hatarishi zaidi. Sehemu hiyo ya Madid ambayo imeambatanika zaidi na sehemu ambayo iliyokuwa ya Bolivia. Humo ni katika sehemu ambayo ilikuwa ina mto ambao uliokuwa wenye kutiririka, maji yake yenye msombo ambao ulikuwa nguvu, miamba yake yenye kububujisha maji, miamba iliyo mikubwa, miamba ambayo yenye kutoa maji kwa nguvu. Maji yake endapo watu wakienda huko na kukosea kupita katika sehemu ya maeneo ambayo yaliyokuwa hatarishi zaidi kwa kupita mtu ama kwa kwenda kufanya utalii, basi inatajwa kwa 100% unaweza ukaburutwa na maji na kwenda kutupwa sehemu zilizo za mbali, na hiyo hupelekea kupoteza maisha kwa haraka zaidi. Watu wengi ambao walikuwa wahalifu hutumia sehemu hiyo kama ni kwenda kujificha ama kujitosa na kuwapoteza boya wale mapolisi ama watu watafutao huko. Hii hupelekea sehemu hiyo kuonekana ni katika sehemu iliyokuwa hatari zaidi. Basi endapo watu wakijikimbilizia huko, si rahisi kufatwa tena, kwa maana endapo ukienda na kubahatika kurudi, basi utaonekana wewe ni mtu aliyeshujaa. Madid ambayo inatajwa ni katika sehemu ulio msitu ulio mkubwa zaidi, na msitu huo una wanyama ambao walio wakubwa. Humo hupatikana majoka ambayo yaliyokuwa hatari zaidi. Humo hupatikana masimba ama mapuma ambao waliopea zaidi. Puma hao inasadikika kwamba ni hatari zaidi kwa mwanadamu endapo akikutana nao. Inakuwa ni katika sehemu ambayo hatari zaidi. Humo hupatikana leopards pia na mataiga ambao sehemu hiyo huwa wakali zaidi kwa mtu ambaye akikutana nao, basi kwa 100% ukikutana nao huko wewe hupoteza maisha, kwa maana wanyama hao ni wakali zaidi, hawajawahi kumwona hata mtu hata siku moja, ila labda kusikia milio ya helikopta na ndege zipitazo juu ama katika sehemu ambazo zilowekwa kando kando mwa sehemu hiyo hupita gari, tena hupita kwa spidi iliyo kubwa, kwa maana endapo utakutana naye mnyama huyo, basi pia hupewa asilimia ya kuparamia katika gari hiyo na mara kukupatisha ajali. Hiyo ni sehemu yenye msitu ulio mkubwa, ni hifadhi ambayo ya nchi hizo ambazo za Kiamerika. Huko Bolivia hupatikana wanyama hao ambao ni hatari zaidi. Hii ilinipa mashiko pia katika sehemu moja iliyofahamika kwa jina Tanzania, ama kwa jina ambalo lililo rahisi ambalo ambatanikaji na sehemu hiyo Zanzibar. Ni katika sehemu ambayo iliyobeba msitu uliofahamika kwa jina msitu ambao uliokuwa kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1999. Inatajwa ilikuwa ni katika sehemu yenye misitu iliyokuwa ni kutisha. Msitu huo ni Jozani. Inatajwa kwa watu ambao wenye kusimulia simulizi nyingi, watu ambao waliokuwa wakienda sehemu hizo ama waliokuwa wakifanya kazi na ambao waratibu wa msitu ule. Pia husimulia simulizi ya kwamba ulikuwa ni katika sehemu yenye kutisha. Pia ilikuwa watu si rahisi kwa kuenda, kwa maana pia labda kwa kupita barabarani na kushangaa na kutazama. The Red Monk, hawa ni kima walio wekundu. Hichi Wazanzibari ama katika sehemu ambazo zilizokuwa za kando kando wa msitu ule wa Zanzibar ambao ni uliofahamika kwa jina Jozani. Kima hao ni kivutio ambacho kilichokuwa bora zaidi kwa watu waendao huko, kwa watalii ama kwa watu wenyeji wa sehemu hiyo ya Zanzibar. Huko pia huenda na kuwashangaa kima wale rangi yao. Ama kwa kuingia katika msitu ule pia hupewa taratibu maalumu. Pia si rahisi kwa kupita tu katika sehemu ambazo zilizokuwa ukachagua wewe kupita, ama kwa kutopata mwongozo wa watu ambao waongozao wa sehemu ile ama wakufunzi wa sehemu ile ambao waupwa wa msitu ule wa Jozani. Hii ilinipa mashiko ya kwamba nikafanya research ya maandamizi na kuambatanisha juu ya msitu ambao uliokuwepo huko sehemu ya Bolivia na msitu ambao wa Zanzibar. Pia malinganio yake ambayo yalitaka kama kulingana, lakini hii inapelekea msitu ambao uliokuwepo Bolivia kuwa hatari yake ni ya kudumu, ambapo ukibainisha na msitu ambao ulikuwepo hapo Zanzibar. Pia inasemwa kwa hivi sasa basi hii inasemwa ni katika sehemu ambayo iliyo salama zaidi kuliko kipindi hicho ambacho cha zamani. Kwa hivi sasa imekuwa ni sehemu ambayo iliyokuwa iliyopamba moto kwa watu ambao waendao huko na kufanya utalii, ama kwa wageni ambao nchi wanazotoka mbalimbali, au kwa watu ambao waliokuwa wamo sehemu hizo waishiao, basi pia huenda na kushangaa kwa mshangao ulio mkubwa kwa jinsi ya kima wale ambao walivyokuwa na rangi zile. The Red Monkey hupatikana katika sehemu hiyo ya msitu wa Zanzibar ambao umo katika mfumo wa Tanzania. Hii inaonekana ya kwamba katika sehemu nyingi zenye misitu ambayo ilikuwa hifadhi ya taifa, basi hupewa tahadhari ama hupewa sehemu za kupita maalumu hizo ambazo zimetengwa kwa kupita kwa usalama zaidi, na ili upate kufikisha lengo lile ambalo ulolieka, ama kwa kwenda kutalii na kupiga picha, au kwa kwenda tu kushangaa na kurudi. Basi sehemu hizo hutengwa maalumu kwa kwenda watu ili wasije wakapata madhara yaliyo makubwa. Sehemu hiyo pia ina mahala ambayo iliyokuwa shangavu kwa watu ambao waendao huko na pia kupata ustadi ulio mkubwa wa kitalii. Hii malingano yake ambayo yaliyokuwa katika sehemu ambazo zilizokuwa za misitu, lakini msitu ambao unatajwa katika mamisitu yaliyo makubwa, msitu wa Madid ambao ulikuwepo huko Nevada, ama msitu ambao uliofahamika kwa jina huo, ni katika misitu ambayo inayotajwa iliyokuwepo katika kando kando wa mji wa Bolivia uliofungamana na sehemu ambazo zenye mto ulioungana wa Amazon. Mto huo inatajwa ya kwamba mna mamba waliopea walio wakubwa zaidi, kilomita zake zaidi ya kilomita 15 mpaka kilomita 30. Mamba hao inatajwa endapo kwa watu waendao huko na pia kukosea, basi endapo mamba hao wakimtia mkononi mwanadamu, basi inapewa 1% kupona, kwa maana mamba hao ni wakubwa na wenye nguvu zaidi. Humo pia hupatikana the red snakes. Hawa ni nyoka walio wekundu, wamo katika msitu ulio mkubwa wa Amazon, msitu ambao inatajwa umebeba chaka la wanyama walio wakali. Huko hupatikana kila aina ya majoka yaliyo makali ambayo katika simulizi nyingi za vitabu vingi vinaelezea juu ya majoka yaliyo makali, kama The Book of Master Snakes kilichotoka mwaka 1999 kinaelezea juu ya mfumo wa majoka ambayo mbalimbali. The Master Snakes. Hichi ni kitabu ambacho kilichokuwa kina majonzi na pia kinafurahisha kwa watu ambao waliokuwa wakiwaabudu nyoka ama kuwafanya nyoka ni katika sehemu yao ya maisha. Pia inaelezea juu ya watu ambao Wafugao nyoka katika sehemu mbalimbali. Pia humo utaikuta historia ya Anaconda. Hii pia iliwahi kusimuliwa katika simulizi ya vitabu, pia iliwahi kuektiwa movie ya Anaconda, movie ambayo inaelezea joka lililokubwa, joka hilo ambalo lililomeza takriban ya watu 29. Pia katika kitabu hicho imo historia hiyo. Hawa ni nyoka ambao inatajwa hatari zaidi, the red snake, na pia wapo nyoka the black snakes. Hawa ni nyoka pia inatajwa ambao watakuwa ni katika majoka yaliyo marefu. Pia inatajwa mkia wao ni kibutu, hufika kilomita 20 mpaka kilomita 15. Inatajwa kwamba nyoka hao huruka misili ya chura endapo akitaka kukimbia ama endapo atapotaka kumfukuza mtu mwanadamu na kutaka kumzuru, au endapo akitaka kujihami, basi hurukaruka misili hiyo ya huyo mdudu ama mnyama frog, au kwa jina la kikawaida huitwa ni chura. Pia kuna the white snake. Hawa pia huwa wana pembe zilizo mbili. Hawa ni katika majoka ambayo yanapenda kuogelea katika sehemu ya mito ama katika sehemu ya kando kando ya vijimaji vilivyowekwa katika misitu iliyo mikubwa. Pia hupendelea kuishi katika sehemu zenye unyevu unyevu. Hawa pia ni katika nyoka walio hatari. Nyoka hawa inatajwa ya kwamba ni katika majoka ambayo endapo wakikutana na mwanadamu ana kwa ana, basi hummiminia sumu moja kwa moja, humgonga na kumbirua na kumzonga, lakini huwa hawamezi. Katika msitu ambao wa Amazon kuna majoka machatu yaliyo marefu ambao hufika kilomita 30 mpaka kilomita 25. Hao inatajwa ni katika machatu yaliokuwa hatari zaidi. Pia wana uwezo wa kubirua kiboti ama kidinge na kuwapelekea watu wale kuwapa madhara na wengine kuwameza. Pia kuna aina mbalimbali ambazo nikitaja hapa sitazimaliza kwa mfumo ambao uliokuwa wa kuwa simulizi hii ambayo tusimuliao leo. Simulizi nyingi zinaelezea juu ya majoka ambayo yalikuwemo katika msitu wa Amazon. Pia humo hupatikana mamamba yaliyo makubwa ama crocodile. Hii inapelekea sehemu hiyo watu wengi kupewa tahadhari. Endapo wakienda katika sehemu hiyo, basi hupewa tahadhari iliyo kubwa ili wapate kuwa na uangalifu na kujinusuru. Pia sehemu hiyo kuna sehemu iliyo maalumu imetengwa na serikali. Endapo mtu ukiivuka sehemu hiyo, basi kitakachokukuta wewe mwenyewe ndio utajisaidia, kwa maana sehemu hiyo ni hatarishi zaidi, na wanyama wengi walio wakali ama majoka na machatu huenda sehemu hiyo na kujipatia kunywa maji ama kujipumzisha, na mimamba ambayo iliyokuwa ipo humo. Pia sehemu hiyo hupenda kukaa kando kando na kuota jua ili wapate kupata rutuba ndani ya mwili, kwa maana jua linatoa rutuba kwa sehemu mbalimbali. Pia mti endapo ukiukosesha jua mmea basi hufa, kwa sababu jua linatoa saiti nzuri kwa mwanadamu na viumbe vilivyo hai. Hii ni biology ambayo inaelezea hivyo. Science pia imedadadia katika sehemu ambazo zilizokuwa mbalimbali za kidunia. Biology lakini inaelezea juu ya vitu vilivyo hai na mimea pia na makuvu. Sehemu ya msitu huo Madid National Park Paradise, mbuga yenye hatari. Ni katika mbuga ambayo inatajwa yenye kutisha, hifadhi ya kitaifa ya Madidi uko katika sehemu ya kando kando ya Bolivia, ambao msitu huo wenye kilomita ya miraba 1900 ambayo inatajwa ni katika sehemu iliyo kubwa katika upwa wa misitu ya kidunia. Basi huo ni msitu ulio mkubwa. Hifadhi yake ambayo imewekwa maalumu kwa kumbukumbu za kimisitu duniani. Na pia United Nation wanatoa tahadhari ambayo wa watu kwenda huko, endapo watu watakwenda tu ama kwa kichwa mchungwa, kwa kujipeleka bila ya kupata kibali cha serikali ambayo ambatanishi na sehemu ile, basi wanatoa tahadhari kwa wanadamu kwenda huko, kwa maana tayari imeshafanyiwa checking, kwa maana sehemu ile ni sehemu ambayo iliyokuwa hatari zaidi. Katika simulizi za vitabu vilivyo vingi ambavyo vinaelezea juu ya sehemu ya hifadhi ya dunia ya kitaifa ambayo imehifadhi sehemu ya kando kando ama maambataniko yake yapo karibu na misitu iliyo mikubwa, misitu ambayo iliyokuwa imehifadhi vitu mbalimbali katika sehemu ambazo zilizokuwa sio hatarishi ama sehemu hatarishi. Pia hukemewa kwa mtu kwenda tu bila ya kibali ama lazima atoe taarifa katika sehemu ambayo iliyokuwa kwa hali na mali. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa makala hii ambayo inakupa mfumo na kukusomesha zidi ya sehemu zilizokuwa hatari zaidi duniani. Bwana mmoja aliyefahamika kwa jina New World Johan, huyu ilikuwa ni katika wavuvi ambao wapatikanao katika sehemu ya Bolivia, lakini mvuvi huyu yeye alikuwa akitumia vitu vya kiprofessional zaidi, yani vitu ambavyo vya kisasa ama vitu vizoefu. Huyu alikuwa ni katika wavuvi ambao wanapenda kwenda kuvua na kujipatia samaki walio wengi. New World ambaye alikuwa amefunga safari na kwenda kuvua katika sehemu ya kando kando ya msitu wa Madid National Park Paradise, sehemu hiyo iliyoambatanika na ya mto ulio mkubwa duniani Amazon, ambao upo katika upwa wa Bolivia, sehemu ambayo inatajwa ni hatari zaidi. New World ambaye akafunga safari na kwenda kujipatia samaki sehemu hiyo. Alivua samaki wengi na kupata, lakini kadri alivyokuwa akivua akaanza kuingia tamaa baada ya kuona anavua samaki walio wakubwa. Samaki hao ambao alikuwa pia hufanya kuuza kwa watu ambao watakao sehemu ya Bolivia. Ilipofika majira ya saa 6, mara miamba iliyokuwa ikibubujisha maji ikabadilika, ikaanza kutoa maji kwa nguvu, kwa maana ilikuwa hali ya hewa imeshabadilika. Kwa mujibu ya wanasayansi waliokwenda kufanya uchunguzi wa hewa baada ya kufa mzee huyu New World ambaye aliyekutwa kando kando wa mto ambao wa Bolivia. Hii iliwapa mashiko askari wapelelezi wa vifo ambavyo vya kwenye maji baada ya kukuta zile laini zilizowekwa na serikali ambazo hizo si sehemu mahususi au sio sehemu sahihifu kwa mtu kwenda kuvua. Walikuta zimeganda katika sehemu ya ile ngwanda ambayo aliyokuwa anavulia Bwana New World. Hii iliwapa urahisi wa uchunguzi wa wale sheriff ambao detective, yani wapelelezi, kwa maana walikuwa tayari washaanza kufanya upelelezi, pengine labda aligongwa na nyoka aliyemkali ama alipata zaruba iliyokuwa tofauti na akili ya kimwanadamu. Lakini baada ya kuona laini zile wakajua ameenda katika sehemu ambayo ilikuwa yenye mvuto wa maji ulio mkubwa. Na pia wanasayansi walivyofanya masuala ambayo ya checking katika sehemu ya hali ya hewa, wakasema hii imepelekea baada ya kuona anapata samaki wengi, basi akaingia tamaa iliyo kubwa na kuanza kusogea kwenye laini hizi ambazo endapo maji yakibubujika kwa nguvu hukuvuta na kukoroga. Basi hii ndo imempelekea kukorogwa na maji na kupelekea kupotezwa maisha. Hii inaelezewa katika sehemu hiyo ni sehemu iliyo hatari. Laini hizo ambazo zimewekwa mahususi kwa kwenda mtu pia haruhusiki kuzivuka, bali imewekwa sehemu maalumu watu ambao huenda na kufikia na hupiga picha kwa mbali, kwa maana endapo wakisogea na kuanza kuingia kwenye msitu ule, Wanyama wale wakipata habari, basi huenda wakajisogeza karibu na pia katika sehemu iliyotengwa, wakifika na pia kuanza kuwapotezea watu maisha, kwa maana endapo watakwenda majoka yaliyo makubwa itapelekea kwenda kuwabena watu na kuwapoteza maisha. Hivyo ikaenda histori hiyo ya Bwana Nieuwoudt Johan kwamba haikuwa na mashiko ya kwamba labda amebenwa au amepata kitu kilichokuwa ambatanishi na msitu ule ama kupigwa mkia na nyoka mkia wake. Endapo nyoka akiutumia mkia, basi inasemwa hutumia kwa kutaka kukula hai ama kwa kukuzubaisha ili ukwepe mkia ule. Endapo ukiukwepa tu utatumbukia kwenye maji, hapo atafanya kazi yake ya kukumeza chatu yule. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa somo hili la makala tofauti inayokuelezea juu ya misitu na mito iliyoungana duniani. Ni mimi Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.